Alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tukiwa katika siku ya 10 ya mfululizo wa mihadhara hii ya mfungo 6 ya kumweleza sifa, wasfu, tabia na namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mada ya leo kama tulivyosema itakuwa ni fatawa, yani yale masuala yote ambayo yalikuwa yakiulizwa hayakupata jawabu na wengine hawakupata nafasi za kuuliza katika siku zote 9 zilizopita. Leo ndiyo siku ya 10, siku ya kumalizia, na ndiyo siku ya kujibu yale masuala ambayo yalikuwa yameulizwa na mengine hayakuulizwa kutokana na muda ulivyokuwa mchache. Mpaka sasa tuna masuala matatu, tutaanza nayo haya matatu, kisha baadaye tutarudisha mic kwa hadhira ili kama kuna mtu ana swala jingine aongezee katika yale ambayo yamebakia. Swala la kwanza, Sheikh Al-Fadhil, mtu anauliza hivi kwamba kuna baadhi ya Waislamu wana sifa za unafiki ambazo Mtume kazisema. Mathalan, idha tumina khan, akiaminiwa anafanya khiana, anachukua katika mali ya tajiri yake. Mwingine akizungumza anasema uongo, mara kadhaa amezungumza amesema uongo. Au mwingine anadumu katika kuwa sala alfajiri, haswali hata siku moja msikitini, anaswali saa 2, 3 au dhuhuri. Yani kad yattasifu bi baadhi sifati almunafiqina biwuduh, kwa uwazi kabisa ambayo Mtume akasema. Je, swala linakuja, inafaa mtu huyu kumwita mnafiki? Swala la kwanza. Swala la pili, kuna baadhi ya watu wanafanya kazi katika maofisi ya serikali. Kule katika maofisi wanafanya kazi na waliokuwa si Waislamu. Sasa wanapata nafasi ya kuchukua mali ya serikali, kwa lugha nyingine kuiba, na wanasema kwamba serikali haina dini, kwa hiyo mimi hapa simdhulumu mtu, nachukua tu mali ambayo haina mwenyewe. Je, vipi hawa wanaiba? Hukumu yao ni wezi ama sio wezi? Na swala la tatu, subhanallah, nimesahau la tatu, lakini inshallah nitalitizama. Tuanze kwa mawili inshallah. Tafadhali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, jawabu ya swali ya kwanza ameuliza ndugu yetu Sheikh Abdallah Al-Mundhiri. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sifa mnafiq tatu, na imekuja hadithi nyingine nne. Idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada khalaf, wa idha tumina khan, na iko hadithi nyingine wa idha khasama fajar. Hii sifa nne ambaye kama ataongea atasema uongo, kama atachukua ahadi atekelezi, na kama mtu anaaminia anafanya khiana. Mtume kaongeza hadithi nyingine, riwaya nyingine anasema na kama atagombana mtu anavuka mipaka, yani nakasirika, anafanya kitu ajabu, anatoa matusi mpaka utashangaa. Huwezi kuamini huyu mtu alikuwa anasali msikitini, mtu wa sala tano, mtu wa kheri. Lakini kabla sijatoa jawabu, wameuliza shehe wetu Sheikh Abdallah, nataka Uislamu nikupeni faida kidogo, na mimi ugonjwa wangu Sheikh Abdallah nijua lazima kitu mmesikia, lazima nimpe faida nyingine watu wapate faida. Alama ya mnafiki sio nne tu, kwa mujibu wa hadithi imesema alama ya mnafiki zaidi ya nne, mpaka inavuka 30 mpaka 40. Lakini Mtume hapa anakusudia alama ya mnafiki al-amaliya, vitendo anafanya kila siku, kila anaongea uongo, kila mtu anamwamini anamdanganya, anachukua ahadi kwa watu atekelezi, kama anagombana na mtu anavuka mipaka. Hii ambayo inaitwa sifat amalia. Ama sifat munafiq ni kathira jiddan, kwa wingi sana. Minha Mtume anasema katika Allah subhanahu katika Qur'an anasema katika alama ya munafiq, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Katika alama munafiq vile vile wanawaambia almu'minun, idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Yani kama watakutana na Waislamu wasema sisi tuko pamoja na nyinyi, kama nenda kule wa ndugu zao munafiki na kafiri asema sisi tulikuwa tunadanganya. Na sifa munafiki, Mungu anasema anasimama sana kwa mvivu na hamtaji Mungu ile mara chache tu. Sasa hii sifa munafiki wengi sana. Aya nyingine Mungu anasema ha antum la tuhibbunahum wala yuhibbunakum, ni mingi sana. Mimi siku moja nimetoa muhadhara, nimetoa akthar min 30 au akthar min 40, akthar min 40, zaidi ya sifa munafiki 40 muhimu. Lakini nne manake vitendo yake kila siku anafanya inaitwa yani vitendo, sio itikadi. Sasa kama mtu kawaida yake kusoma uongo, kawaida yake kuwa kukhiani mtu, kumdanganya mtu, kila mtu anamwamini yeye, kawaida yake tu anamkhain, yani hiana ni kawaida yake, sio bahati mbaya. Ya tatu, mtu huenda kila anaahidi mtu yeye ana uwezo wa kutekeleza ahadi yake, lakini anaenda kinyume na ahadi. Huyu kumita mnafiki ni haki kabisa, wala hakuna khilaf baina ulama. Kurudia rudia sana kawaida yake. Mtu ameruhusiwa katika dini yetu kusoma uongo sehemu tatu tu. Kama mtu ameingia mkono wa adui katika jeshi, anapigana jeshi wa Waislamu na jeshi wa kafiri, ametekwa, ameingia mkono wa adui, adui anamuuliza Waislamu wana idadi ngapi, una silaha gani, takia awaambie uongo ili asitoe siri Waislamu. Kwa hiyo Mtume akasema hii inafaa, hii sio uongo ambaye Allah na sharia na Mtume amekataza. Ya pili, uongo, mtu ana zaidi ya mke moja. Mmoja anamwambia unanipenda mimi au wengine? Nasema nakupenda wewe wallahi. Huyu habati dhambi. Kuna mtu anachukia wake zake kama mtu ana zaidi ya moja. Waarabu wanasema mzanguni, Waarabu wanasema ainain firas, macho mbili kwa uso wako, huwezi kumchukia huyu kumpenda huyu, unawezekana? Huwezekani. Lakini lazima kwa moyo ndani wote wanampenda 100%, lakini inawezekana mmoja unapenda 99%. Kawaida. Sasa ile zake mtu asioneshe. Mtume Muhammad alikuwa anasema, Mola wangu, kitu mimi na uwezo naye nimefanya udilifu baina wake zangu, huyu nimemgawa kila kitu, lakini kitu ambaye mimi sina uwezo naye yu katika mkono wako, hii usimlomu mimi. Nilikuwa napenda Aisha zaidi kuliko wengine, lakini sio maana Mtume anamchukia kina Umu Salama, hamchukii. Lazima Waislamu aelewe hivi. Hata watoto wako wamemzaa Sheikh Abdullah, kwingine unapenda sana kuliko wengine watoto wako. Sasa hii sio maana unamchukia wengine. Sasa kwa hii sio uongo. Na ya tatu, kumsuluhisha baina ya Waislamu wawili. Unamfuata fulani bana, fulani anajuta na kuheshimu, sasa mimi nampenda ndugu yangu, ni uongo. Unataka ufanye sulhu ile aelewane. Hii tatu sheria imekubali. Zaidi ya hapo uongo haifai. Ila kitu ulama Sheikh Abdullah anasema tarwiya, tauria, unasema kitu kama sio uongo lakini kama ni uongo. Kama amefanya baba yetu Ibrahim alayhi salam, mwambie wewe umevunja masanamu, ayasema mimi, asema muulizeni mkubwa, ayasema mimi, ayasema yes au no. Au Abu Bakar radhiallahu anhu siku moja wakati anatoka hijra yeye na Mtume saa sallam, njiani kamkuta mtu ambaye badui kafiri, kafiri hamjui Mtume lakini anamjua Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa mtu wa biashara. Akasema Abu Bakar, huyu nani uko naye? Abu Bakar kagoba kama atawaambia huyu Mtume Muhammad, Anaogopa huyu ana chuki, atamuudhi Mtume. Asema huyu hadin yahdini at-tariq, huyu kiongozi ambaye ananifundisha mimi njia. Huyu anaelewa njia, lakini huyu anakusudia njia ya pepo na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni uongo katika sheria ya Uislamu, hakuna njia yoyote ile ambayo tatu nimesema, zaidi ya hapo ni haramu. Almuhim, kama mtu ameahidi kitu anasahau, ameahidi kitu anategemea kitu, Sheikh Abdullah hajabata, amekuahidi kitu amebata ugonjwa, amebata kitu, ameahidi kitu ameweka jela. Sasa yuko nje ya uwezo wake, hawezi kuwa mnafiki wa hivi mpaka tumuulize. Yaani kama kawaida yake uwezo anayo kutekeleza, lakini anaahidi hatekelezi, huyu mtu ni mnafiki kabisa, wala hakuna shida. Swali ya pili alikuwa Sheikh Abdullah ameuliza, mtu anasema anafanya kazi ya serikali, anaweza kuiba hela ya serikali, ana serikali haina dini. Hapana, wizi ni wizi tu, haram katika sharia. Hii ni haram. Namuuliza huyu mtu, nawaambie swali ifuatayo: unafaa wewe, inaijuzu kumibia, kuchukua Muislamu hela ya, yani mali ya Waislamu mtu mmoja? Haifai. Na mali ya serikali, mali ya umma. Serikali leo upo, kesho anaondoka. Warais wangapi muda wao umeisha, washaondoka, sio hivi? Mwingine wako staff, mwingine amekufa. Serikali maanake sisi wa raia, serikali ni raia. Hao kiongozi wameshika nafasi tu, wameshika muda, wanatekeleza wajibu wao, wanahudumia wa raia, lakini sio yao. Hii mali wale mali wa umma. Sasa wewe kama sheria imekukataza usichukue mali ya mtu binafsi, vipi unachukua rejareja haramu jumla halali? Haiwezekani. Wanasema katika uraia mimi nimo sawa, lakini wewe hela yako mali yako katika uraia hii asilimia ngapi? Asilimia chache. Maanake unaiba, unamdhulumu wa raia. Unaenda kuiba kitu katika TANESCO, unamuumiza wa raia na wewe unaumia. Si umeelewa? Ushuru serikali inaingia, wewe unachakachua. Kumbe ushuru hii inaingia katika hazina ya serikali, itakiwa umsaidie barabara, shule, hospitali. Wewe ni sababu. Sasa inawezekana ulama wanasema kumwibia mtu binafsi na mkubia serikali wote dhambi, lakini huenda ya serikali dhambi kubwa sana, maanake maslaha ya umma, wewe umeiba, umechukua, ni haramu kabisa. Nataka Sheikh Abdullah naongeze faida moja, hata mtu sio Muislamu haifai kumchukua hela yake au mali yake, haifai kabisa, na hasa kama itakuwa huyu ambaye sio Muislamu umeishi naye katika amani. Mtu ambaye sio Muislamu ina aina tatu, naitwa kafir mustaman, muahid, harbi. Mtu ambaye sio Muislamu, wewe na wewe umeambana, umetangazana amani. Mfano ndugu zetu wa Tanzania wanaishi Tanzania ambao sio Waislamu, sisi na wao tumeambana amani, sio Sheikh Abdullah? Tangu zamani wazee wetu baba ishi pamoja amani, wa Tanzania tunapendana, sio hivi au sio hivi? Hii inaitwa mustaman, yani a'taituhu al-aman wa ataka al-aman. Na huyu mali yako kuibia haifai kabisa, ni haramu kabisa. Manake kama haifai kumwaga damu yake, ni haifai kumchukua mali yake. Ingine ya pili inaitwa muahid. Almuahid huwa sio mwananchi, amekuja nchi kwa kuingia kwa visa, au mwingine amekubaliana serikali ahadi ile aishi hapa muda permit. Huyu ni muahid, umemba ahadi ya muda. Ile mwananchi wa Tanzania ambaye sio Waislamu, sisi na wao tuna amani, tuishi pamoja, tukae pamoja, tuheshimiane, tulinde amani wa nchi yetu na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wetu, tusome katika tarehe, ndugu zanguni, tarehe tusome sera.
Wakati Makka upo sallallahu alaihi wasallam amefanya muahada, makubaliano baina grupu angapi? Grupu 4 au 5. Ya kwanza, grupu ya kwanza Waislamu. Wakati Waislamu wenyewe wako grupu mbili, almuhajiruna wal ansar. Muhajirin mumehamia Makka na Ansar watu wa Madina, au Waislamu wako grupu mbili, na Wayahudi wana grupu tatu ambao hawaelewani, Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhir. Na grupu wa tatu ni mushrikina wa Arabu ambayo wamekaa Madina hawajasilimu bado. Tunaweza kusema Waislamu, Wayahudi na mushriki ambaye bado hawajasilimu, ambaye hawana dini, hawana kitabu, sio ahli kitabu. Mtume ameandika naye makataba ili awalinde Madina katika adui asivamie. Tarikhi ipo, someni Ghazwat al-Ahzab. Sasa kwa nini nimesema ndugu zetu wa Tanzania ambayo sio Waislamu ni ndugu zetu, sio kiimani, ndugu zetu kwa damu, kwa binadamu. Na katika Qur'ani tunasoma Allah Subhanahu wa ta'ala anamwambia Lut wa nabii mbalimbali, idh qala lahum akhuhum Lut, qala lahum akhuhum Salih, akhuhum Salih. Mwambie Lut, kawaambia qaumu Lut, ndugu zao Lut. Wakati qaumu watu wake walikuwa sio Waislamu, lakini Mungu amuita akhuhum Salih, akhuhum Lut. Hii ulama wanasema inaitwa ukhuwatun al-insaniya wad-dam, sio ukhuwatul iman. Naam, ukhuwatul imani a'zam min ukhuwati ad-dam. Sasa hii ambayo haifai isipokuwa ambaye sio Muislamu, wewe na wewe baina yenu yuko harbu, vita umetangaza, naam, mali yake unachukua, kiongozi wa Uislamu anakugawia wewe, inaitwa ghanima hii. Lakini zaidi ya hapo almustaman walmuahid, huwezi kuchukua mali yake, ni haram. Namalizia katika hadithi moja, Sheikh Abdullah, nimekumbuka hivi hadithi Al-Mughira bin Shu'ba radhiallahu anhu. Hii hadithi imekuja katika Bukhari na Abi Daud. Al-Mughira bin Shu'ba amesilimu, baada kabla hajasilimu kabata mali kamfanya ghadr na khiana. Ghadr nini? Khidaa, kamdanganya jamaa moja, amemba amani, amekaa nao, amesafiri naye, kamua wote, kachukua mali yao, kafanya ghadr. Wakati ile Mughira ilikuwa bado hajaingia Uislamu. Baada ya kuingia Uislamu, Mtume kamwambiaje? Qabilna alislam, qabilna minka alislam, tumekubali Uislamu wako, lakini ma lana min malika bishai, mali yako hatutaki. Riwaya Abu Daud imekuja, mali umempata wewe kwa njia ya khiana, kumuua watu, kumpora watu, kumdhulumu watu, sisi hatutaki. Lakini Mughira bin Shu'ba welcome katika Waislamu, karibu, lakini mali yako hatutaki. Nani akasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifupi ni naona ishaeleweka. Naam.
Swala la kuitana wanafiki hili limeenea katika jamii yetu. Mtu mkikorofishana kidogo tu hakukulipa, imetokezea tatizo, unamwachia jina lile, mnafiki mkubwa, mnafiki mkubwa. La, haifai ndugu zangu, haifai ila kwa yule mtu ambaye kwamba amesifika kwa kudumu ni sifa ile ya unafiki kama shekhe alivyosema. Swali la pili ni swala ambalo wengi katika sisi tunayo tabia hii ya kufanya kazi kwa waliokuwa si Waislamu, na kwa hivi unasema kabisa washenzi washenzi wachukua chukua tu hapa. Tunasema maneno unafanya kazi na watu ambao si Waislamu, lakini kwa sababu mnaamiliana katika mambo nzima, ukipata nafasi ya kuchukua kumuibia, unasema kabisa washenzi washenzi, chukua chukua tu bwana wewe. Wewe si Waislamu kabisa. Ndugu zangu, haifai kabisa, ni haramu. Ni haramu kama Sheikh alivyobainisha. Ni haramu kabisa kuchukua mali aliyekuwa si Muislamu kwa dhulma, na ni haramu zaidi kuchukua mali ya serikali kwa sababu ni mali ya kila mtu. Wala hakuna hoja ya kusema kwamba na mimi ni katika sehemu hii, haifai kama Sheikh alivyosema. Swala la tatu ndugu zangu, na haya maswala nimeulizwa mimi na ndio maana ninayatoa sasa. Swala la tatu nimekumbuka, nimesoma, anauliza mtu kwamba mara nyingi tunasikia maneno akisema Salafu saleh, salafu saleh. Kila anayekuja anasema kwamba sisi tunaamini Mtume na masahaba na salafu saleh. Yani sheikhna, kathiran ma nasma min ad-du'a الكل يدعي أنه يتبع منهج النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والسلف الصالح. من هم سلف الصالح؟ هؤلاء في قرون الثلاثة أو الذين يأتوا ببعدهم بعدهم وبعدهم وبعدهم، لأن حتى من جاء قبلنا قبل 105، يعني قبل 100 سنة هو سلفنا الصالح لأنه جاء قبلنا. Yani ukisema kwamba tunawafuata wema waliotangulia, wepi? Kwa sababu kuna maulama wamekuja miaka 500 baada ya Mtume. Kuna watu huwaacha wale wa karne tatu na kuwafuata hawa. Wengine wamekuja miaka 700 baada ya Mtume, na mtu anadai kwamba huyu salafu saleh. Sasa toka Sheikh atufahamishe hawa salafu saleh wepi wanakusudiwa? Kwa sababu hata mtu aliyekuja miaka 100 kabla sisi na vile vile salafu saleh. Tukisema kwamba waliopita kabla yetu wema, hata waliopita miaka 100 vile vile wema. Lakini linapotolewa neno hili kwamba tunafuata manhaji ya Bwana Mtume na masahaba pamoja na salafu saleh, wepi ambao wanakusudiwa? Hili ndio swala ambalo limeulizwa ya Sheikh Al-Fadhil, tafadhal.
Alhamdulillah. Ndugu zangu, neno salaf Kiarabu manake kitu mitangulia. Mtu yeyote amekufa kabla yako naitwa salaf. Na Allah Qur'ani ametaja illa ma qad salaf bima aslaftum fil ayyam al khaliya. Neno salaf kitu mitangulia. Mtu yote Sheikh Abdullah ametangulia mbele yako hata kabla siku 10. Sheikh Basala hivi salafuna ametangulia mbele yetu. Lakini kama unaweka as-salih nakusudia watu maalum. Lazima kama utaweka salaf, mtu yote ametangulia kabla yako amekutangulia, hata alikuwa hata kama sio Muislamu amekutangulia. Kila mtu atakufa, kullu nafsin dha'iqatul maut, sio hivi? Lakini lazima uweke sharti ile, kama nakusudia mtume na sahaba, lazima useme as-salafu as-salih, wema wametangulia bilmaarifa. Naam, as-salafu as-salih ni wema wametangulia, ni mwanzo kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye kasema karni bora ni yangu, alafu karni nafuata, karni nafuata, miaka mitatu karni, maana sahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, wanaingia kina Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Malik, wanaingia. Manake Imam wetu Shafi'i amekufa 204, Ahmed 200 na kidogo, yani wote madhehebu nne yanaingia katika salafu salih. Sasa ndugu zangu Waislamu, salafu salih wama ametangulia, hakuna Muislamu. Mara nyingi narudia, hakuna Muislamu Sunni, ahli sunna wal jamaa. Mimi jina hii natoa ingine sikubali nao. Huyu si khurafi, huyu kuburi, huyu wahabi, mimi jina hii sikubali. Waislamu ahli sunna wal jamaa, sidhani kama mtu akili yake timamu anakataa afate kitabu na sunna na njia ya Mtume Muhammad sallam na sahaba na wame mtangulia, hakuna. Kama yupo basi ana matatizo, sio ahli sunna wal jamaa kule. Sasa wame watangulia ni sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo Allah Taala ameamrisha sisi tumfuate njia yao. Waman shaqiqa ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin. Wakati aya inashuka anasema watu wameenda kinyume na mtume, alafu wanafuata njia sio njia wamepita watu wa imani. Aya wakati anashuka watu imani na kusudia mtume na sahaba radhiallahu anhum, na Allah amekiri wa sahaba imani yao. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim. Allah Subhanahu amemshusha kwao utulivu, na Allah amejua moyo wao wasahaba hao ambayo wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar alladhina tabi'un bi ihsan. Sasa salafu salih maana wema wametangulia ni kwanza na Mtume Muhammad na sahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, mpaka ufike karne tatu itaisha, au naita wema wametangulia. Sasa kama mtu amekufa kabla karne 100, karne moja, miaka 100 imepita, na yeye alikuwa anafuata salaf na wewe unafuata huyu, hamna shida. Maana yeye anafuata salaf na wewe unafuata yeye, hamna shida. Natoa mfano, Ibn Kathir rahimahullah mufassir, hayuko katika salaf, lakini wakati ana tafsiri anafuata njia ya salaf. Sasa mtu yote anafuata Ibn Kathir tayari anafuata salaf. Wewe njia ya salaf huwezi kujua mpaka upite katika ulama hao wanakufahamisha. Sasa hii maana yake salaf ni salaf. Ndugu zanguni, lazima tufate njia wa Mtume Muhammad na sahaba radhiallahu anhum, na tumfahamu jinsi umefahamu umetafsiri wao kitabu ya Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tupate salaf katika aqida, katika akhlaq, katika muamalat, katika ibada. Na salaf walikuwa wana akhlaq. Mara nyingi Sheikh Abdallah tunasema Mtume ametuma kwa nani? Kwa nini? Kwa ajili ya nini? Tauhid. Tunakubali. Sio hivi? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut wa arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Aya nyingi sana chungu mzima. Wanabii wametumwa kwa ajili tauhidi, hatukatai, ni sawa. Lakini mtume vile vile ametumwa kwa ajili ya asambaze akhlaqi nzuri, tabia nzuri. Mbona huna tabia nzuri? Inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa ili fanyeje? Nitimize akhlaqi, tabia nzuri. Hadithi ingilieni vizuri Waislamu, usiingilie hadithi juu juu. Mtume anasema mimi Allah amenituma mimi nisambaze tauhidi, nipige vita shirki, sawa. Na vile vile Allah amenituma mimi ile nitimize, nikamilishe tabia nzuri. Sasa mtume anakamilisha, maana yake nini? Maana yake nini? Ilikuwa tabia nzuri upo Quraish pamoja ukafiri wao Abu Jahal, lakini walikuwa tabia nzuri. Maal asaf yuko lao leo watu wanadai Waislamu. Mimi sikufurushi mtu, lakini kusudia upande hii bwana, tabia mara nyingine Abu Jahal nzuri kuliko wao katika tabia, sio katika itikadi. Abu Jahal kafiri, Abu Lahab kafiri. Kwa nini? Natoa mfano mbili tu Waislamu, maana hii sio darsa, hii fatawa. Abu Sufyan kabla hajasilimu, wakati ameenda kwa yule mfalme anataka kuweka fitna, anasema wallahi namchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wa Quraysh wasema Abu Sufyan amesema uongo au wengine wanasema urongo, ilikuwa niseme urongo dhidi ya Mtume Muhammad jinsi namchukia, lakini siwezi kusema uongo. Pamoja aibu kwao, pamoja ukafiri wao, amethubutu Abu Sufyan kusema uongo. Leo sisi Waislamu tunasema uongo chungu mzima, na sasa vingine na washekhe tusema uongo chungu mzima, tunafitirisha watu tungu. Mungu atusamehe. Ya pili, wakati Quraysh wamechukua maamuzi kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamechukua katika kabila 40 kila kijana. Hii katika sira inajulikana, ili aende kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bani Hashim hawezi kupigana kabila 40. Mwisho mwisho watakubali kuchukua dia, fidia. Mtume shakufa, bado naona dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allah inakuwa kila siku. Hao vijana wanasema wapi ndugu zangu? Mlangoni. Wanasubiri nini? Mtume Muhammad atoke, amfanyeje? Amuue. Kitu gani imemzuia apige mateke ile mlango, aingie ndani amuue? Ni aibu. Leo mtu Sheikh Abdallah unajua yote, mtu anaingia msikiti anaweka bomu anaua ndugu zao Waislamu. Takbir, anasema anajiua yeye na anaua ndugu zake Waislamu. Ipo hamna? Namalizia ya tatu, nasema ya pili, weke witr kidogo. Quraishi wakati Kaaba imeboromoka, wamehitaji kufanya kurekebisha, kunyanyua Kaaba. Maarufu kisa zama ya Quraish, umeweka sharti hela mwanamke ambaye mzinifu thamani yake hataki, na hela ya mtu ambaye kahin, ambaye mchawi hawataki. Sio kitu siri hivyo. Kwa nini? Walikuwa wanajua leo sisi Waislamu wengi wanasali riba, kila kitu tunakula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa Mtume kasema inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, Naam.
Haya, kuna swala moja la ziada kabla tukurudisha maiki kwa hadhira. Swala moja limekuja vile vile kabla hatukurudisha maiki kwa maswala ya hadhira. Swala kuhusu manasara, Sheikh anasema kwamba kila mtume alitumwa kwa kaumu fulani. Nabii Musa alitumwa kwa Mayahudi, Nabii Isa vile vile kwa hao na wengineo. Sasa Mtume Muhammad sallam ndo ametumwa kwa alalamina kullu, kwa ulimwengu wote. Sasa ikiwa Nabii Isa katumwa kwa Mayahudi, basi sasa hawa tulokuwa nao hawa unasema nao Wakristo na si Mayahudi, vipi tutawaitabiri kwamba ni Mayahudi tukawaoa? Kwa sababu kuna ndoa ya mtu anaoa mtu ambaye Mkristo, anaitakidi kwamba hawa tumeambiwa tuwaoe. Qur'an nasema hivi kwamba tunaweza kuwaoa Wakristo, lakini Wakristo wepi? Ikiwa ni hawa, mbona Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani ni wale waliotumwa alotumiwa Nabii Isa, ambao bado kama wapo wako kule Palestine. Sasa hawa tuliokuwa nao hawa vipi hawa tunaweza kuwaoa, yani kuwapa lakabi hawa ni Wakristo, wanaingia katika kundi hili kwa sababu wao si Mayahudi. Kwa hivyo Nabii Isa hakutumwa kwao. Ni kama vile kurukia daladala kwa nyuma, anaweza kaanguka akafanya kafa likafilia mbali, kwa sababu hakutumwa yeye, karukia tu. Swala hili inshallah. Baada ya hapa swala tutarudisha maiki kwa hadhira inshallah.
Alhamdulillah, na jawabu itakuwa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa mwisho sallallahu alaihi wasallam, na Allah amemjalia, Allah amemtuma katika watu wote. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa, Myahudi yote wamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Wakristo yeyote tayari watakuwa ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad yuko A na B, yuko ummatu da'wa wa ummatu ijaba. Ummatu Muhammad yuko aina mbili, umma ambaye da'wa hii lazima awamfike, alikuwa Mkristo, alikuwa Myahudi, alikuwa hana dini, itakuwa katika ummatu Muhammad. Baada Allah amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu anasema nimekutuma katika watu wote. Sasa na watu wote hawa wanaingia baada mtume Mungu ashamshushia wahi tayari, Mkristo yeyote, Myahudi yeyote, tangu siku ile mpaka kiyama itakuwa huyo Myahudi Mkristo ummatu Muhammad, ummatu ambaye da'wa inamhusu amfike amsilimu. Mtume katika hadithi anasema hakuna Myahudi au Mkristo amesikia jina langu hajasilimu ila siku kiyama ataingia motoni. Hakuna Myahudi au Mkristo amesikia jina langu na hajanaamini mimi mtume mwisho ataingia motoni. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam. Maana haulai itakuwa katika ummatu da'wa, lakini kama watajibu wataingia Waislamu watabadilika katika ummatu da'wa, watakuwa ummatul ijaba. Sisi inshallah ummatul ijaba Mungu ametujalia, tuombe Allah Taala tufe katika Waislamu inshallah. Ama kuoa Mkristo au Myahudi ahlu kitab ina sharti, sio open. Kama nitoa nasaha vijana Waislamu, binti yetu umejaa tele, binti Waislamu wako wengi sana, oa. Lakini kama utakuoa Mkristo ina sharti mbili au sharti tatu. Ya kwanza, wewe ujue dini yako, sio wewe mwenyewe dini yenyewe hujui. Muislamu jina tu, sehemu takiwa sala kusoma tahiyatu unasoma al-Fatiha, unasimama kutaka kusoma al-Fatiha unasoma tahiyatu juu, yani unakoroga madawa, hujui sala zote wala dini yako, hatukuruhusu wewe. Mfano kama shehe wetu Sheikh Abdallah, naam, unajua dini yake ni shekhe, anaweza kuoa, tunakubali, lakini zaidi ya hapo haifai. Yani mtu amesoma dini na kusudia, sio Sheikh Abdallah mletea balaa nyumbani, baadaye itakuja vurugu, hali yao itachafuka. Sasa ndugu zanguni, nakusudia hivi, yeye ajue dini yake, atambue dini yake. Na mimi kijana mmoja siku moja kanambia, niko London Sio alkitabu au vijana atashabana na binti Mkristo mzungu mzungu asema anatafuta alkitabu, anatafuta aya hii ambaye aende kwa matamani yake. Mwambie hapana, Waislamu wako wengi, wao Muislamu. Njoo nyumbani hapa Dar es Salaam, wao binti. Kanikataza, kasikia wa shekhe wengine kakaoa. Baada ya miaka 4 kanipiga, anasema shekhe, mwanamke amezaa watoto wawili. Anasema tugawane. Mmoja tena naye Mkristo, mmoja naye wewe Jumaa msikiti. Haya, mtoto amezaa wewe, mingi katika mgao. Mshagawana, mtoto kwa hai mshagawana nusu. Sio hapa Tanzania mwanamke, desturi Tanzania nasema mwanamume 50, mwanamke 50. Kule shamba 50. Na mtoto wako wawili, mmoja anaenda Kristo, mmoja wewe naye Jumaa. Ila kwambia democratic. Democratic watoto wako wewe aende katika ukafiri, masuli ni wewe. Sasa inafaa, lakini na sharti mtu lazima yeye ajue dini yake. Ya pili, na mwanamke Mkristo au Myahudi awe mwanamke amejihifadhi, mwanamke hana uchafu, umejisitiri kweli kweli. Qur'an ametaja wal muhsanat min alladhina utul kitab, muhsana ay afifa. Na mwanamke aina hii hakuna zama hii. Wallahu a'lam. Naam.
Waislamu, nadhani jalsa tulisikia. Kwanza
Naam.
tufafanue kwamba kuna kumuoa ahli alkitab ambao hao ni Mayahudi na Manasara, na kuna kumuoa huyu Mkristo ambaye kasilimu. Haya masuala mawili tofauti, na shekhe amezungumza vizuri sana, na hasa upande wetu sisi ambao tunao hawa wakina Monica ambao tunaona kabisa wao wanasema wamesilimu, lakini hali iko vile vile, wanavaa visketi vifupi, wanavaa visuruali, wanavaa nini, alafu mtu anasema kwamba huyu mimi nimemsilimisha namuoa, lakini baada ya muda mfupi inakuwa msiba mkubwa sana. Kama Sheikh alivyosema, watoto wakizaliwa nusu wa Kristo nusu Waislamu, na baada ya muda huyu mwanamke mnagombana, anarudi katika dini yake, na wewe unabakia huna chochote, watoto wote wanamfuata mama. Unakuwa umeishi katika dunia hii kuja kuzidisha idadi ya watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, na huo ni msiba mkubwa sana. Unafariki, unajiachia, dhambi zinaendelea kukujia. Kila wakienda kanisani, watoto wale ambao wewe ni sababu kuzaliwa kwao, wewe unapata dhambi kule kaburini. Ndio maana Sheikh akasema kwamba natoa mawaidha na mawaidh, natoa nene wasia, mtu atafuta watoto wa Kiislamu na wamejaa wengi sana wako majumbani. Nilisema kwamba tunarudi katika masuala ya hadhira. Swala ya Sheikh limekuja, ma ra'yuka fil mushawwidhin, waganga wa kienyeji. Wal asa ala al-afsadid ba'duna maana, yani anasema huyu bwana anauliza nini hukumu ya waganga wa kienyeji wanaoswali pamoja na sisi, na kuna wengine wanatuswalisha. Sio Sheikh Harun wala Sheikh Abdallah, maana naona wanamtizama, hapana. Mwenyezi Mungu ahifadhi, sio sisi. Lakini swala limekuja, nini rai yako shekhe na hawa waganga kienyeji ambao wengine tunaswali nao na wengine wanatuswalisha? Tafadhali, nashukuru majuran.
Assalamu alaikum. Mshawidh manake mchawi, manake mganga. Unajua hata daktari ni mganga, lakini kienyeji inakusudia mshawidh, sio? Almuhimu kama mtu mchawi, mtu na mchawi kwanza hatari, ndugu zangu Waislamu. Uchawi ni haram, uchawi ni kufuru. Allah Subhanahu katika Qur'an anasema wakati Wayahudi walikuwa wanaamini Suleimani ilikuwa mchawi, maana amemiliki majini, manyama mbalimbali, anajua mpaka lugha yao, alikuwa mchawi, anatumia kitabu wa wachawi. Na wanasema Wayahudi na uchawi hii amemfundisha Jibril na Mikail, wamshushia. Umekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameuliza hivi, bibi Suleiman alikuwa nini? Suleiman baada kafa, ni unajua amekufa katika metegemea ile bakora yake alayhi salam. Katika Qur'ani Mungu ametaja ma dallahum ala mautihi illa dabbat al-ard ta'kulu min sa'atihi lamma kharra tabayyanat al-jinn. Allah anasema hivi, amekaa hivi, amekufa na wajini hawajui. Sasa baada Suleiman alayhi salam kafa, kaja shetani kwa sura binadamu. Yuko Bani Israeli wanamheshimu Suleiman, na Suleiman kaamba Allah Taala wadhifa mbili.
Ufalme na unabii. Kamwambia Iblis, nyinyi unamsifu Suleiman. Suleiman ilikuwa mchawi. Ni kweli Suleiman alayhi salam kakusanya vitabu wachawi, katengeneza shimo chini ya kiti yake anakalia yeye, na yeye anatoka asubuhi anakalia kiti yake, anasikiliza watu wake, anasimamia. Mchana anaenda kupumzika, alafu anarudi baada ya muda. Imana hapa rajulun anasema, yeye analeta arsh Bilqis, ana atika bihi afritu min aljin qabla an taquma min maqamik, yani nus nahar. Alladhi indahu ilm min alkitab kasema atika bihi qabla an yartadda ilayhi tarfuk, kufungua macho analeta. Sasa kabla an taquma min maqamik manake nus nahar, nusu ya siku, hafu siku. Suleiman kaficha kule vitabu yote wachawi. Baada ya kumkamata wote, kamadibisha, kamchaba, kamweka hapa, uchawi umeisha. Bado Suleiman kafa. Bani Israeli hao vijana hawajui historia, wazee wao washakufa. Waambia Suleiman ilikuwa mchawi na ushahidi, chimbeni hapa chini ya kiti yake. Umechimba, umeona vitabu wachawi wamejaa. Badala ya kumsifu Suleiman alayhi salam baada ya kufa, wameanza Bani Israeli kumtukana Suleiman, anasema mchawi, na uchawi wenyewe kamfundisha Jibril na Mikail, baka amemshushia Jibril na Mikail kutoka mbinguni uchawi. Amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameuliza Suleiman yukoje? Yukoje? Mtume akasema Suleiman ndugu yangu nabii, kana malikan wa nabiyan, kwa nabii na mfalme. Wanasema ilikuwa mchawi na uchawi kamfundisha na kamshushia Jibril na Mikail. Imana aya imeshuka wattaba'u, wa harfu atf, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, ay inda intihai mulki Suleiman. Wama kafara, tafsir al-aya, wama kafara Suleiman wama unzila, tafsir wama unzila ala malakain, tafsir al-aya walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra bibabila Harut wa Marut. Tafsir nakuja hivi aya iko ulama wengine inasema malaika alikuwa hao Harut wa Marut. Almuhim shahid lil-aya, Allah amemtetea nini jamani? Uchawi hajamshusha malaika wawili Jibril Mikail, na Suleimani alikuwa hajui, hajafundisha wala hajui wachawi. Wachawi anahusiana shetani, alikuwa anafundisha watu. Nani anafundisha watu wachawi? Shetani. Na shetani amekufuru kwa ili anafundisha watu uchawi. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Sasa mchawi ni kafiri. Mtume katika hadithi anasema sallam, laysa minna, laysa min ummati, ayu katika ummati wangu, man tatayyara au tutayara lahu, man takahana au tukuhina lahu, man sahara au suhira lahu. Sio katika ummati yangu mtu anaona kila kitu ni nuksi, anaenda kwa mtu asema angalia nyota yangu, huyu anaenda kwa huyu angalie nyota yake, nani nyota yake asafishe. Au ngine kwambia ushaona ndege fulani, mimi safari siendi, akawa amesikia hapa inawasha safari yangu mbaya. Hiyo yote nuksi. Tumesema sio katika ummati wangu. Na man takahana au tukihina lahu, au mtu anaenda kwa kahin. Kahin Kiarabu alladhi yadai ilma alghaib, anaenda kwa mtu akufahamishe kitu ambaye imejificha ilmu alghaib, huyu anakufanya na wewe wote. Mtu anasema katika ummati yangu. Na vile vile mtu kaweka wazi man sahara au suhira lahu, huyu anaroga watu, na huyu anaenda kwa sema nimrogee mtu fulani, wote mtu anasema sio katika ummati wangu kabisa. Sasa ndugu zanguni, wachawi ni kufuru, na mtu yote anaenda kwa wachawi ana sifa mbili. Ushaenda tu sala zako hakubaliki siku 40. Ya pili, ushaenda sema maana huyu mwalimu siku hizi hawasemi wachawi, Sheikh Abdul sema mwalimu. Mwalimu huyu mzuri kiboko, mshamsifu, mshasidikisha maneno yake. Mtume Muhammad anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mmekufuru dini Allah amemshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sasa Ya pili, huwezi kumtuhumu mtu mchawi mpaka una uhakika. Hizo tabia tunamsema watu hovyo bila uhakika. Watu wanasema sio sahihi. Huwezi kumtuhumu watu hivi. Kama kweli mtu umethibitika ni mchawi, ni wazi na yeye amekiri, tumbe nasaha. Wengine shekhe wengi mimi nimeona wanaamini hii mama matibabu, asema shekhe bwana, wengine wanaenda kule kupiga x-ray, hajui maskini. Mpaka umuelimishe, shumbe nasaha, sio mbele ya watu. Wewe mzee usitangulie mbele hapa. Simuona juzi si kana mwezi tatu nimeona msikiti wa Waislamu Dar es Salaam hapa wanasali jamaa mbili. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Unajua maana yake nini? Ni hatari. Msikiti imamu hapa, imamu kule. Waislamu nakataa hii. Mtume amekataza kama safu imejaa. Safu imejaa mwanzo mpaka mwisho. Wewe umekuja baki yako usisali nyuma safu, baki yako umekataa. Mtume anasema la salata limunfaridin khalfa as-saf, hana sala mtu baki yake nyuma ya safu. Kwa nini? Uko baki yako, baki yako shetani, usubiri mpaka mtu aje. Halafu wewe unaanza kumgawa umma katika misikiti, unasali jamaa mbili. Haifai jamani, haifai. Msikiti nyumba ya Allah, haitaki watu kuanza gurupu na vurugu, sio sehemu ya kulibana kisasi. Ona chukia mtu fulani, mtaka kumkomesha kupitia msikiti. Kila mmoja anatumia msikiti bazia, anatumia dini hii bazia. Huwezi kumtuma mtu wachawi mpaka una hakika. Umesikia kitu mfate. Bana mzee, tumesikia wewe unafanya hivi kweli? Haende watu unaendana na umri, watu wanamheshimu. Na kutajasusu mtu haifai. Unafuata usiku, unachungulia nyumba yake, sio sahihi. Wala tajassasu, tunasema usifanye ujasusi. Kama hali mastur, mwachie Mungu. Lakini kitu iko wazi na ushahidi sawa. Mbe nasaha amekataa, watu wasali nyuma yake, lakini huwezi kumtuhumu mtu ushirikina mpaka una ushahidi wazi. Wallahu a'lam.
Naam, ndugu zangu, sasa tunachukua maswala yaliyokuwa mbele, ingawa haya mengine yametumwa kabla ndio tumeyajibu. Naam, mwenye swala. Naam, Sheikh. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sogea kwa huko. Auliza hapo, uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwa Sheikh Abdulkadir ni kwamba ni ipi eda ya mwanamke aliyojivua kwa mume wake na ni muda gani ambao anaweza kurejelewa? Na swali lingine, tunasikia kwamba Abu Talib alisilimu kabla ya kufa kwake. Abu Talib, je, ni kweli au tunadanganywa tu katika baadhi ya watu?
Asante. Nadhani masuala mawili yako wazi kabisa. Ni ipi eda ya mwanamke aliyejivua katika ndoa? Eda yake ni ipi, anakaa siku ngapi? Na swala la pili, amesikia yeye, sijui katika redio gani, lakini kasikia yeye kwamba Abu Talib babake Saidina Ali alisilimu kabla kufa kwake. Faltafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillah, mwanamke amejivua yeye, kauli sahihi katika jamhuri ni ada yake mwezi moja tu, ada yake mwezi moja tu, au kama anapata siku zake shabata haidhi moja baada ya kujivua basi. Kiko khilafu, kauli sahihi ni hii kauli jamhur. Ama Abu Talib babake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ahli sunna wote mkubaliana, ahli sunna wal jamaa kasoro Shia, na Abu Talib amekufa katika ukafiri. Na kutaka kujua katika aya sura al-Qasas, angalia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Katika hii yuko hadithi Bukhari na Muslim, ameshuka katika Abu Talib. Abu Talib Mtume akamwambia sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, amekataa, amekufa katika asema ana ala dini Abdul Muttalib, sio Muislamu Abu Talib, ni amekufa katika kufru. Naam.
Naam, naona mkono. Naam.
Elekea mic.
Assalamu alaikum. Swali langu lilikuwa ni hukumu ya mwanamke kusafiri bila mahrim.
Swala mwanamke kusafiri bila mahrim, maana kusafiri bila baba au mume au ndugu ambaye hawezi kumoa. Swala liko hivi. Naomba kama kuna swali jingine tuchukue kabisa mawili ili matatu shekhe ajibu kwa pamoja, alafu tuende mengine. Kuna swali jingine? Naam. La la la, ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Shekhe, mimi nilikuwa nauliza huyu babake Mtume Abdullah vipi alikufa katika Uislamu? Na swala la pili ni huu mchezo pendwa wa mpira wa miguu. Je, na wenyewe huu umekaaje kaaje? Maanake kuna wachezaji tunawaona wakifunga magoli wanasujudu. Je, ni huu mchezo ni halali au kama ni haramu, haramu yake ni nini?
Naam. Naam. Naam, football. Maswala mawili mmeyasikia. Swali la kwanza anauliza juu ya hukumu ya baba yake Mtume Abdullah. Je, alikufa katika mila gani? Maana alislimu au la? Na swali la pili ni hukumu ya mpira wa miguu. Anasema pendwa wao ndio wanaopenda, maana si wengine tu wanaopenda wao mpira huo. Kwa hiyo sasa hukumu yake nini? Naomba tupate swala moja ziada ya matatu ili shekhe apate kujibu kwa pamoja inshallah. Kama kuna swala, kama hakuna tukae kitabu. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Swali langu ni kwamba kuna kijana mmoja ambaye yeye amezaliwa nje ya ndoa, sio katika ndoa ya halali. Sasa anakuwa anakaa anapata hela, anatoa sadaka, anamtolea yule baba yake yule, kwamba Mwenyezi Mungu msamee baba yangu huko alipo, kaburi yake sehemu ya jana. Alafu pia anamwombea dua, Mola wangu msamee baba yangu kwa alipo. Je, haya anayofanya je yanafaa au namna gani? Na kati sio katika ndoa.
Naam, yani waladu zina, waladu azina idha kana yani huwa indahu malun wa yatasaddaq kathiran li abihi lirajul alladhi yad'i annahu abihi wa laysa abihi annahu waladu zina. Hadha sual. Si moja ilikuwa sio? Kwa hiyo tuna swala matatu, swala la mpira wanaupenda wao, na swala la lipi nikumbushe la pili? Babake Mtume sallam Bwana Abdullah, na swala la kijana ambaye mtoto wa zinaa. Naam.
Safar bila mihram.
Safari, naam, kusafiri bila ya mtoto, yani mwanamke kusafiri bila ya kuwa na mtu ambaye kwamba anamtizama kama mume, baba au kaka na kadhalika. Tafadhali Sheikh.
Alhamdulillah, ndugu zanguni, swali ya kwanza jawabu itakuwa mwanamke Muislamu haitakiwi kusafiri bila mihram, bila mwanaume, babake, kakake, ndugu yake, baba moja mama moja, mtoto wa dadake, mtoto wa kakake, ila akhiri. Kwa Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, haistahiki au haifai mwanamke anaamini Mungu na siku ya mwisho asafiri safari ya siku tatu bila mihram, bila hana mihram. Ulama wengine wanasema kama atakwenda haji kama Ibn Taymiyyah wa ghairihim, hana mihram, lakini yuko kundi wa kina mama wanaye mihram, anasema hapa hamna shida. Lakini kwenda peke yake hivi mwanamke kusafiri bila mihram haifai katika dini yetu, ni haifai, ni haram. Watu wameshazoea hivi, lakini hii kinyume ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku mke wako amesafiri peke yake, unaona ndege hajatua, simu yake haipatikani, utapata wasiwasi. Kama yuko na mwanaume upate wasiwasi. Sheria hawezi kukataza kitu ile ina maslaha na sisi, haifai, ni haram. Hadithi iko wazi kabisa. Swali ya pili, babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah amekufa katika Uislamu, sio? Au amekufa ambaye katika ukafiri? Ndugu zanguni, wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Abdullah na Amina, wawili hao ulama wamekhtalafiana ikhtilafu kubwa sana. Wamekufa katika Uislamu Au amekufa katika ukafiri. Iko khilafu kubwa sana, hakuna ijmaa baina ahli ilm, baina ahli sunna wenyewe. Sababu ikhtilafu imekuja kitu moja, iko kauli mbili, mwingine anasema amekufa kwa ukafiri, mwingine anasema hapana, hawajafa katika ukafiri. Sasa sisi tuna aya moja, kaida moja, ni aya ni kaida hii. Allah amechukua ahadi, hawezi kumadhibu mtu baka message afike kwake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa lini? Ni baada ya Sayyidina Isa, Mungu amemchukua juu. Hakuna message amekufa, sio amekuja, hakuna message imekuja. Message ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hawezi kuwa message mpaka afika 40, na hao babake amekufa yuko tumbo ya mama, mama yake amekufa yeye mdogo. Sasa hao wanaitwa ahlul fatra. Fatra manake nabii imeshaondoka na wengine bado hajaja, nito katikati. Hawa watu hukumu yao vipi? Kauli mimi naona rajih, nikwambie ni khilafu kubwa kabisa baina sunna. Kauli mimi naona rajih, kauli inasema message kwao hajafika, message kwao hajafika. Sasa hali yao kiyama itakuwa nini? Watu ahlul fatra, imekuja hadithi Ahmed, watu ambaye message kwao hajafika, au wakati message mtume upo wapo, lakini kuelewa hawezi. Mwingine alikuwa bubu, mwingine alikuwa mandazimu, mwingine alikuwa mtu mzima, sio hivi. Mwingine yuko mtoto mdogo ambaye wazazi wake wako sio Muislamu. Mtoto mdogo amekufa na wazazi wake sio Muislamu, je, ataingia motoni au peponi? Mtoto ambaye mdogo amekufa wazazi wake Waislamu haina shida, inaingia peponi kwa aya Mungu, alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Anafuata nini? Wazazi wake, lakini wazazi wake kafiri. Sasa hao grupu nne, mtoto mdogo amefariki wazazi wake sio Muislamu, mandazimu wakati Islamu amekuja yeye haelewi, mzee Islamu anakuja haelewi, maana yake haelewi kitu yote, na mtu alikuwa hasikii, kiziwi, sio kiziwi, hasikii. Imekuja hadithi ndefu, hadithi Ahmad bin Hanbal katika musnad yake, na hadithi sahihi kabisa. Ulama wengi wanasema hadithi sahihi. Hawa watu Allah atamfanyia mtihani siku ya Kiyama special. Imekuja hadithi yuhajuna Allah, wanafanya mahojiano na Mola wao. Vipi sisi tuingie motoni? Wao wamesema huwezi kumadhibu mtu mpaka message ufike, mpaka tena mpaka message waelewe. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin, mpaka mtu aelewe. Kama hajaelewa, sasa Mungu atatangaza moto moto. Sasa basi mimi natoa amri hii moto ingieni yote. Mtu anasema sio moto, ni bicha tu. Kama mtu anaingia hawezi kuumia, ni baridi. Yeyote ametekeleza amri ya Mungu ameingia moto, amshamtii Mungu. Yeyote amekataa ataenda motoni. Sasa Imam Suyuti anasema maadaama hao watu ambayo hawajabaka bata message, watu group nne hao, Mungu atamfanyia mtihani special. Vipi wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hawajafika kwake message? Mimbabi aula kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia peponi. Wanatumia Imam Suyuti, Al-Qurtubi, wanatumia aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mungu atakupa Mtume Muhammad mpaka uridhike. Anasema hawezekani Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad wazazi wake aingie motoni na yeye peponi, na kwa message haijafika. Abu Talib sawa, Abu Talib message imefika amekataa. Babake Ibrahim akakataa message, lakini hawa hawajafika, maskini Mungu. Anasema hawezekani Mungu atafanya hivi. Sasa ina khilafu baka yuko hadithi anasema baada mtume abata utume sallam, jaahu alwahi, baada abata wahi, Allah amemhuisha babake na mamake, wamemwamini, baadaye amekufa. Imam Suyuti anasema hadithi hii ina turuq nyingi dhaifu, lakini inaweza kuja hasan, lakini hadithi ina matatizo. Na wengine wanasema wako motoni, wanatumia hadithi Sahih Muslim. Kaja mtu anasema aina abi, Mtume Muhammad babangu yuko wapi?
Akamwambia inna abi wa abaka fi nar, babangu na babako wako motoni. Sasa mtume mwenyewe akasema babako na babangu yuko motoni, mbona unatafuta shati choroni? Hao ulama wanasema babako inakusudia ami yako, baba mdogo, sharia inaitwa baba. Tume katika sura al-Baqara, Allah wakati anaongea na Yaqub anaomba wasia watoto wake, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh yaqul idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Aba mababa wa Yaqub nani? Ibrahim, naam, babu yake Ibrahima wa Ismail. Ismail sio babake, babake mdogo, wa Ishaq, Ishaq babake. Sasa Allah amemita, ameingiza katika group baba, babu na baba na baba mdogo. Na Mtume katika hadithi anasema inna amma ar-rajul sinwa abihi, babako mdogo kama babako. Sasa kusudia hadithi hiyo wanakusudia babako. Ama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarudi katika ziara, kamwomba Allah Taala, kalia kamwomba Allah afanye ziara kabri ya mamake. Allah kaamba ruhusa, kaenda kumfanya ziara kaburi ya mamake, kaomba Mungu amsamehe. Mungu amekataza na amelia. Hadithi ni sahihi, lakini ulama wanasema hadithi hii mansukh. Suyuti anasema ni hafidh, huyu anasema hadithi mansukh. Almuhim, baba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa na mamake wakati bado mtume message haja, mtume hayupo, yuko katika ahlul fatra, na ulama wamekhtalafiana. Tuache mambo hii, na sisi tunaamini Allah Taala hawezi kumhuzunisha mtume kwa wazazi wake, na wao message kwa wao hajafika. Lakini masala nimesema ina khilafu. Tatizo sisi kama tunaangalia masala kama fundi ya saa ni tatizo yetu. Angalia kauli ulama Sheikh Abdullah, ni tumefundisha wanafunzi wangu, ina kauli tatu, ni khilafu kubwa sana na sunna. Sema masala hii nimesimamia hapa. Baba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kabla mtume hajapata utume, ni katika ahlul fatra, ni hatuwezi kusema yeye kafiri wala kusema yuko motoni. Tutakaa kimya, kila mmoja aangalia yeye, wewe utakuwa wapi, usishughulike mambo mengine. Swali ya kucheza mpira sio haram, isipokuwa mpira kama itakushughulishia ibada na dhikra Allah, na mpira inasababisha wewe baka unapigana mtu ngumi, baka matusi, yani inaleta baghdha, chuki baina Waislamu. Musa wengine wanapigana kwa ajili grupi hii hajashinda huyu hajashinda, unapigana matusi mpaka sala inapita, itakuwa haram. Sasa sio mpira inasababisha nini? Natoa mfano moja. Kwa nini Allah Subhanahu ameharamisha kamari na pombe? Mungu katika aya hii ametaja mwisho, inama yuridu shaitan an yuqa bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir wa yasuddukum an adh-dhikri wa an as-salah fa hal antum muntahun. Shaitani anapenda kuweka baina yenu nyinyi uchukiane, yuqa bainakum al-adawa, na uadui baina yenu katika pombe na kamari, na atakuzuieni katika kumtaja Mungu na katika sala na kuzuia. Je, nyinyi unaweza kuacha? Sasa madama Allah pombe na kamari ameharamisha kitu mbili au tatu au nne. Ya kwanza inaleta uadui baina Waislamu na kuchukiana, bughdhi. Ya tatu kumzuia kumtaja Mungu. Ya nne anakuzuia sala. Sasa kama mpira itapata sifa hii katika sifa hii moja, utaingia haramu automatic. Lakini mpira mwenyewe kumsapoti kundi fulani hata kama sio Muislamu sio haramu, sio Muislamu, tumeeleweka hapa. Ama kusujudu Sheikh Abdullah baada mtu kuingiza goli, ulama al-asr mukhtalafiana, ni ndefu sana, bora tuache hivi hivi tu. Kusujudu mtu ameingiza goli, kusujudu kwake sujudu ni sahihi. Wengine anasema sujudu sio sahihi, sujudu inatakiwa ustiri aura, ya aura yake ajistrika, magoti kwa wazi. Wengine anasema hana udhu, wengine anasema haangalii kibla huyu, wengine anasema haya. Kabla ya pili tunasema lakini sujudu shukr, Hamna sharti sala, hamna sharti wudhu, hakuna sharti katika ulama wudhu. Na huyu anasujudu sio kusali, anasujudu kwa ajili amefurahi kama mtume anafanya. Mwingine anasema lakini kuingiza mpira ni karatasi, sio kitambaa umetengeneza, umepaka rangi, sio umeshona shona, umefanya kidogo nzuri nzuri, umeingiza katika wavu kama wavu ya shandarua hii, umeingiza kule bena chuma mbili, hii ina furaha gani Waislamu? Yani sio kitu nusra kubwa. Wengine wanasema ulama hapana, huyu kwa furaha, kila mmoja anaona kitu yake furaha, tunaangalia kila mtu binafsi. Sasa mimi nakubali na ulama wanasema mtu kusujudu hamna shida, lakini vijana wetu wakati wanacheza mpira hawajitahidi kuvaa suruali mpaka chini ya magoti. Kusujudu mimi sioni shida, nakubali na ulama wanasema hamna shida, ni sio sharti ya wudhu, lakini ni muhimu mtu anatangaza dini yake. Watu wengine wanaona kama huyu Muislamu anasujudi kwa Allah, hii mimi sioni shida. Ama mtoto wa zina ya mwisho, mtoto wa zina kwanza, hii sio babake, kama amemlea atakumtolea sadaka, kutoa sadaka kama mtu amemfanyia ihsani, amemlea sawa, lakini haifiki sadaka kama mtoto wake au yeye babake. Maana wewe mtu yote unaweza kumtolea sadaka Muislamu. Mzee fulani amefariki, mzee wako alikuwa unasali msikiti Qiblatain, unampenda, mtolewe sadaka wewe kijana, wala sio babako wala wewe na yeye kabila tofauti, sheria haikatazi. Sasa unatoa sadaka kwa baba yako ambayo sio babako kisheria, sadaka hii itakubalika kama Muislamu. Mtu amekufanyia ihsani, umtolee sadaka inafika, lakini haifiki kama wewe mtoto wake. Wallahu a'lam.
Shukran. Sheikh, ningependa kuongeza kidogo katika swali la mpira. Yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema, inama yuridu Allahu inama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawa wal-baghdha'a. Yale yote tuulizane jamani, katika mpira uadui umo au haumo? Ongeeni bwana Yesu. Mambo mnalolipenda hilo. Katika mpira uadui umo haumo? Umo. Katika mpira kuchukiana kupo hakupo? Kupo. Katika mpira kukosa sala la asiri ipo haipo? Ipo. Katika mpira kutembea uchi hili la ziada lipo halipo? Lipo. Katika mpira kamari, betting ipo haipo? Semeni vizuri, ipo haipo? Shekhe, haya yote Mwenyezi Mungu aliyotaja yamo katika mpira wa ashaddu min dhalika. Sitafute pa kupenya bure. Tuseme ukweli bana. Huu mpira tunaojua sisi yote yamo na ziada kabisa. Watu wanachukiana mpaka wengine wanatengana mtu na mke wake, wanatengana mtu na mzee wake, wanachukiana mpaka wanapelekana kurogana, wanachukiana mpaka mtu anapoteza mali yake yote, anakwenda kutufanya kamari. Sijui, lakini si swali la mtu kuuliza mpira kwamba unafaa ifai, utafaa vipi, kwa njia gani? Tumfanye mmoja katika nyinyi aje hapa, jamani, mimi naona mpira unafaa kwa njia hii ipi? Swala la vile vile mtoto wa zinaa, huyu kijana anamtolea sadaka mzee wake. Unamtolea sadaka kwa kumshukuru kwa kufanya zinaa au vipi? Kama swala mengine ndogo wafikiria. Unamtolea sadaka maana unamshukuru yule mzee wako ambaye wewe unaitakidi. Maana yule si mzee wako, Mungu hajasema hivyo, wewe unasema mzee wako, lakini yule si baba kabisa wala kabisa hahusiani na wewe. Sasa wewe yule unakwenda kumfanya kadha kadha, maana unampongeza kwa lile tendo alilotenda. Tendo gani? Mbona msemi? Tendo gani? La zinaa. Mimi sijibu, huyu ni shekhe wangu, lakini naongeza kwa sababu Kiswahili kidogo kinampita wakati mwingine, inabidi tuweke wazi watu wafahamu vizuri sana. Ehe. Haya, swali la mwisho Sheikh Amin, nimeonyesha mkono. Tumalize swala moja la mwisho. Alaykum salam. Na afwan, ili swala la Masiri, yani mwisho wa wazee wa Mtume, Sheikh, hili swala sikutaka kuliuliza, lakini hii leo ni mara ya tatu. Kila anayekuja, Sheikh Walidi aliulizwa hapa, Sheikh Kundesha jana aliulizwa Mtoro. Hayo waliotoa hadithi hizi alhamdulillah zote jana, kama waliokuwa Mtoro wanakubali. Yote haya tumeyasema.
Maneno ya Imam Suyuti jana nimeyasema, hadithi ya Imam Muslim jana nimeitaja vile vile, na hadithi ya inna abi wa abaka yote imetaja. Lakini Waislamu sijui kwa nini hivi mtu akishakupata uhakika kwamba wazee wa mtume watakuwa na motoni, haya ina maana toka msikitini anafurahi. Nauliza jamani, akishapata uhakika shekhe mathalan angejibu motoni, ina maana angetoka hapo kifua mbele kama bwana, hata mimi babangu akaenda motoni, wa mtume wenyewe ndio ingekuwa hivi kweli jamani? Hapana, shekhe kama alivyosema jana, tumesema vile vile, jitahidi babako wewe ndio asende motoni. Kama unataka kuzungumza baba wa mtu motoni peponi, basi jitahidi sana baba yako wewe. Shekhe jana tulizungumza sana, mpaka nimezungumza habari ya babake Nabii Ibrahim, namna gani alihojiana naye, namna gani baada ya Mwenyezi Mungu kumkatalia, na wa maadhalika akasema astaghfir laka rabbi. Waislamu tu tunafuatilia mihadha jamani, masuala mengine yasijirudie kwa sababu yanapoteza muda. Tafadhali Shekhe.
Na mimi naulizia kuhusu mambo ya bima ya Kiislamu haya yaingia sasa, bima takaful.
Oh, mashallah mashallah mashallah. Swala hili inshallah naona tabu kulisema la mwisho, maana yule bwana pale kauliza, njoo bwana tumalizie inshallah. Inshallah tumesikia. Yasalu an at-takaful. Swala litakaful anaulizia bima ya Kiislamu inshallah.
واحد يكون في أعمال
ايش؟
At-takaful, at-takaful. Sawa shekhe.
كفر البنك ولا تأمين.
ها؟ لا في مؤسسة تأمين،
ايوه ايش تعمل؟
مثلا واحد يحط فلوسه أو يحط ذهب أو يحط تكافل أو سيارة، يكون عنده مكتب هكذا، يعني
ما اعرف يكون رهن، يكون رهن.
يكون مش يعني يكون يعني كما
Ngoja amin. Shekhe.
بima
Sasa hivi kaa kwa hivi unazingia kamera.
تأمين.
Tuseme Kiswahili maana hawa wanauzwa Kiarabu, sio Waswahili hatujui, lakini tuseme hivi. Kuna benki za Kiislamu. Kuna kitu inaitwa Nafidhatul Islamia, yani Islamic window. Huko katika window huko kuna mambo mengi, miongoni mwao takafuli. Unataka kukopa gari, unapewa gari, halafu unalipa taratibu namna kama hivi. Si ndio hivi shekhe? Basi shekhe nimekufahamu mimi. Haya, swali la mwisho.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu kwamba mtoto ambaye amezaliwa hajalia anazikwaje? Hilo swali langu namba moja. Swali la pili,
Ajalia alafu kafa.
Ngoja.
Sasa huyu kwa hospitali yuko hai.
Swala lazima uweke wazi. Kazaliwa kesha kuwa hai, kazaliwa kesha kufa. Kulia na kutokulia masala mengine. Akinyukuliwa atalia tu. Kazaliwa yu hai, kazaliwa kafa.
kazaliwa amekufa ja.
Amekufa. Haya, sawa. Haya, swali la pili.
Swali la pili ni kwamba kuna sehemu shambani tuna watu wanakuwa wanalima, sawa? Ile sehemu hakuna msikiti. Je, swala ya Ijumaa pale tunaswali vipi?
Haya.
Hilo swali lingine.
Mangapi shekhi? Mawili yanatosha.
Bado la mwisho.
La, mawili yanatosha. Bwana ka kitabu. Haya, bismillah.
Swali lingine ni kuhusu swala ya jeneza. Mtu akishafariki ambaye aswali, je, anaswaliwa au aswaliwi? Na kama anaswaliwa, anaswaliwa na watu wa aina gani?
Muislamu lakini.
Ni Muislamu.
Haya, sawa. Maswala manne yamekuwa. Kwanza manne, matatu yako wewe na moja lile bwana. Nadhani umeyasikia Sheikh. Haya.
Alhamdulillah. Masala التكافل hakuna shida kama wewe unaenda kwa benki unaweka kitu akuletee mzigo, kopeshe, baadaye unalipa kidogo kidogo, hata kama iko ziada haingii riba. Lakini ulama sharti wanaweka sharti moja, lazima benki wakati anakuuzia kitu au unaandikishana makataba, lazima kitu amemiliki. Na Mtume sasa anasema hadithi Ibn Umar, wala tabi ma la tamlik, usiuze kitu ambaye hujamiliki. Madama amemiliki yeye, baadaye amekuuzia wewe kwa hata bei ziada. Tuweke katika picha nyingine, umeenda kwa benki ya kawaida, wewe una shida, unataka bidhaa, unataka nyumba, huna hela cash, huna. Nikwambia kama unataka gari Cash ni milioni 50. Kama mimi nanunua na kuletea nikuuzie, utalipa kidogo kidogo, itakuwa milioni 60. Hii sio riba biijma' ulama. Hii ni gari muqabil fedha, hela. Watu wengi mambo hawezi kuelewa, lakini ulama wanaelewa bidhaa na hela. Mtume anasema alfidda bilfidda, hela kwa hela, dhahab dhahab bildhahab, walfidda bilfidda. Inaingia dhahabu au riba katika aina sita tu ambayo Mtume katika hadithi Abi Sa'id ametaja. Lakini tu mfano hadithi Ibn Umar Bulugh al-Maram, Mtume wakati anaenda vita ameazima ngamia, farasi ile alinaye vita watu watumie kama gari. Lakini wakati Mtume amerudi, huyu amechukua kwake ngamia mbili kamrushia nne, huyu mmoja kamrushia mbili. Sasa ngamia na ng'ombe na mbuzi haingii riba, nyanya haingii riba. Lazima tuelewe, riba inaingia kitu maalum. الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر والشعير بالشعير والبر بالبر والملح بالملح. Hii aina sita ambayo ribawia. Sasa kama mtu anaenda kwa benki anaweka rahani au anaenda kumwomba akaweka hati kitu yote, anataka kumletea gari, hamna shida, hata kama yuko ziada hamna shida. Lakini tatizo inakuja aina moja, wanasema utalipa hela hii Sheikh Abdullah kwa mwaka mbili, kama kila mwezi ulipe kadha, kama utachelewesha hela inazidi, hapa inaingia riba. Au tuweke picha nyingine Waislamu waelewe. Umeenda kwa dukani, Sheikh Abdullah na duka, Sheikh Amina amekuja, sema bana, mimi nataka sukari gunia moja. Shilingi ngapi? Sema 100,000 mfano. Cash. Bana mimi sina, takulipa baada ya mwezi. Kama mbesi deni, mimi nauza kwa 110,000 au 20,000. Sheikh Abdullah akachukua. Hii riba haingii. Lakini riba itaingia baada kusema bana, baada ya mwezi kama hujalipa itazidi, inaingia riba haram. Hii masala ya takaful. Ama mtoto, jamaa amenishtua, anasema mtoto hajalia tuzike, nashangaa sasa mwenyewe utazika alafu hajalia. Shafiia wanaona, kutubu baadhi Shafiia wanasema mtoto kama amezaliwa hajaonesha yeye yuko hai, yani amekuja duniani haoneshi yeye yuko hai. Mfano amezaliwa amelia au mfanya mkono hivi, yani inawezekana ana uhai fulani, baadaye akakaa kimya, anasema huyu utasaliwa, manake amekuja duniani wakati yeye yuko hai binadamu. Lakini kauli sahih insha Allah, kauli jumhur, ambayo nini? Mtoto afe ndani tumbo, atoke nje, aliye asilie, tutamsalia madama mimba imefika mwezi 4, siku 120. Kwa nini? Imekuja hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhuma, anasema Mtume anasema mtu wakati upo tumbo wa mamako siku 120, yani mwezi 4, Allah anatuma malaika anapuliza roho kwa huyo mtu kwa amri ya Allah, alafu anaandika kitu 4, riziki yake na amali atafanya, atakuwa mwema au mwovu. Anasema baada huyu mtu mshapuliza roho, washapanga Mungu siku atakufa na ataishi miaka ngapi, na riziki yake anapata, anatua atakuwa mwovu au mtu mzuri. Tayari binadamu ina roho. Maana shair anasema aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu. Insana atakuwa insanu kwa roho, wewe tayari uko tume mama roho. Madama ameshifika mwezi 4, afe ndani ya tumbo afe nje, lazima tuoshe tumsalie. Madama nini? Ni binadamu kamili. Kwa nini? Roho ushapuliza, riziki yake ushapanga, ataishi bakalini ama yani umri yake ataishi ushapangwa kutoka Allah, na atakuwa mtu aina gani Mungu ashapanga, hamna tofauti na yeye. Hii kauli rajih. Lakini kama mimba imeharibika hajafika mwezi 4, mwezi 3 tu, hii hamna haja kuosha, hamna haja kusalia, itakuwa nyama ya kawaida. Lakini watu afanyeje?
Awazike tu, lakini mama huyu hakai nifasi, hakai nifasi biijma alfuqaha, atakaa kama istihadha tu ama mgonjwa. Sasa hii jawabu ya ndugu yangu, mshaelewa? Nakuja ya masala ya kasema salatul jumaa, yuko shamba kule hakuna misikiti. Kama kule kule Waislamu wapo na kuna misikiti na watu Shafi'i anasema mpaka afika 40, lakini jamhuri ulama wanasema hata kama watu wanafika watatu wanne na Jumaa kule haisaliwi watu na watu hawasali Jumaa mishao ni hatari. Manake Jumaa nembo katika Uislamu, nembo shaira min shair din, lazima wasimamishe Jumaa hata chini ya miti. Wako ulama wanasema hata watu 10 Jumaa inafaa. Watumia aya sura Jumaa, wakati Mtume anatoa khutba Jumaa wa Quraysh walikuwa mtu anatuma ngamia yake bidhaa kutoka Sham. Wakati wanaingia ile masafara wa ngamia wanabeba mzigo ya biashara, wanapiga ile ngoma. Wasahaba mingia Waislamu wako wageni katika Uislamu, umesikia ile jamaa wameingia, kila mmoja mzigo wake imekuja, wote wamekimbia misikiti, wameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah katika Qur'ani ametaja sasa watarakuka qaiman. Ulama wanasema wabaki 10 tu, Abubakar na nane wa 10. Sasa Mtume kama chini ya 10 khutba Jumaa haisihi, ilikuwa avunje sali dhuhuri kama ameendelea naye. Sasa Jumaa ni nembo katika Uislamu, hata chini ya miti hawasali mmoja wao hutubu, isipokuwa kama hakuna mtu anajua khutba, ni mambo mengine ya ilmu, lakini lazima Jumaa asimamishe. Iko hadithi inasema sallam, mtu Muislamu kama hajasali Jumaa tatu mfululizo, istahwadha alayhi shaitan, shaitani amemtawala. Sasa lazima Jumaa asimamishe hata kama 40 hawafiki. Kauli 40 nzuri, lakini sio sharti. Swali ya mwisho, mtu alikuwa hasali amekufa, je, tumsalie? Kwanza tujue kwa nini ameacha sala. Kama aliyo hajui, mjinga, anaamini sala kwake ni wajibu, lakini mvivu, huyu mtu tumsalie sisi kwa kauli baadhi ulama. Wengine wanasema ni kafiri, mimi sikubali nao watu, nakubali man taraka salata takasulan wa huwa ya'lamu wa yuqinu bi anna as-salata wajiba alayhi hadha muslim asi. Naam, asi, lakini muislamu huyu madama anajua sala kwake ni wajibu na anakiri na anakubali anafanya kosa na anajuta, huyu mtu ni asi, ni Muislamu. Kama atakufa tutamsalia sisi. Wako ulama wanasema Ibn Uthaymeen na nani wengine na Ahmad bin Hanbal wanasema ashaacha sala kafiri kafiri. Sasa muda inaenda, siwezi kutaja kila mmoja hoja lake, lakini mimi nakubali kauli maadama Muislamu anakiri sala kwake wajibu. Ni uvivu. Vijana wengi, vijana wa hapa hawajui dini yao vizuri. Bibi mtu anakaa kule kijijini hajui kama yuko aina hii, tamsalia tu Mungu amsamehe. Lakini je, yeye kafiri? Ana Mtume anasema yeyote ameacha sala kafiri. Naam, yeye kafiri, lakini kufru ina daraja yake, ina aina tofauti. Yuko kufru duna kufru, kufru ndogo, yuko kufru umetoka katika Uislamu, yuko kufru wewe katika Uislamu hakutoi. Natoa mfano mmoja, kama mtu anachezea mali yake, mali unachezea, unafanya israfu, chakula kilo moja na kutosha, wewe unapika kilo 3, ni israfu, hii kufru. Allah amesema kwa Qur'ani, alam tara alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Angalia Mtume Muhammad, watu neema ya Mungu wamebadilisha kufru, wa ahallu qaumahum daral bawar. Alam tara alladhina baddalu ni'matallahi kufran, inaitwa kufru ni'ma, sio kufru kutoka katika Uislamu. Hiyo kufru nyingine Mtume anasema sibabu almuslim fusuq wa qitaluhu kufr, kutukana Waislamu wawili ni fiski, kupigana Waislamu wawili ni kufru. Mtume kaitwa kufru.
Hadithi nyingine, hadithi Ibn Abbas, Bukhari na Muslim, Mtume anasema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, usirudieni baada ya mimi kufa wa sahaba kufari. Kwa nini unapigana wenyewe nyinyi kwa nyinyi Waislamu? Maana katika hadithi mbili Mtume anaweka wazi Waislamu wanapigana ni kafiri, sio hivi? Lakini itakuja aya nyingine, Allah kamita watu Waislamu wanapigana, kamita muumini, wa in taifatani min mu'minina iqtatalu faslihu bainahuma. Iqtatalu kamita mu'minin. Hakuna tafsiri hadithi ya Mtume na aya ya Mungu hawezi kugongana, wote ni wahi. Tafsiri Ibn Abbas akasema kufrun duna kufri, kufru ndogo. Namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kamwambia kina mama, nyinyi kina mama utakuwa katika watu wa moto nyinyi wengi zaidi kuliko wanaume. Mwanamke mmoja akasimama akasema, kwa nini Mtume Muhammad? Walikuwa watu wana uhuru kuongea, kuambia kwa nini Mtume? Alikuwa Mtume sio dikteta sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika jibu kamwambiaje? Inna kunna takfurna al-ashir, nyinyi unakufuru ashir. Maana yake nini? Sio kufuru kutoka katika Uislamu. Maana mwanamke anafanya kitu mume akafanya wema, anasahau, anakakataa. Sasa kama mtu sala ameacha, sali, sitaki sala, sio wajibu kwangu, sitaki kusali mimi, akili yake timamu, huyu kafiri, hatumsalii. Lakini kama yuko mvivu na naamini sala kwake wajibu, tutamsalia. Lakini naomba vijana usiacheni sala. Wallahu a'lam. Naam.
Shukran Sheikhana, muda umekwenda sana na tutakubaliana pamoja kwamba alhamdulillah Sheikh ametufidisha sana katika mhadhara ambao umekuwa wenye faida nyingi sana. Kichekesho kimoja Sheikh, mtu mmoja juzi aliuliza swala kama hili, asema mimi siswali misikiti ya njiani Ijumaa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mnaweza mkafika watu 40 Ijumaa, alafu mmoja akatoka na udhu wakabaki 39, sala imebatilika. Nikaambia basi usiswali Qiblateni, usiswali Raudha, usiswali maktaba, misikiti yote iko njiani, itakuwa mtihani kwako. Kaambia sasa basi ukilala wewe na mke wako unatia udhu? Asema ndio. Sasa mkeo akikugusa pap katika usingizi, si udhu umetoka, utakwenda kutia udhu tena? Akamwambia ah, shehe sana unaniletea tabu. Sasa kuletea tabu. Waislamu wana maswala mengi sana. Inshallah, shukran maimamu wa msikiti, tunawashukuru sana kwa kutuvumilia mpaka muda huu, tumezidisha muda, lakini tusameh ni kwa sababu ya faida za Waislamu. Shukran ya sheikhana, barakallahu fik wa baraka fi hayatika wa zadaka Allahu ilman wa sharafan.
Na mimi nashukuru Sheikh Abdallah wazee wa msikiti wa Qiblatain na nyinyi wote mmesikiliza sisi na Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah Mundhir na Sheikh Abdallah huyu ndugu yangu na mwanafunzi wangu Abdallah yuko hapa, mashallah, Mungu yahfadhku. Lakini madam al-Abadila, madama Sheikh Abdallah ametoa kitu mmekuja nyinyi mpaka umecheka, mimi namalizia kitu moja. Sheikh Abdallah ruksa, natoa kisa moja ambaye Tanzania imetokea.
Naam. Naam.
Siku moja katika wanafunzi wangu ameenda kule kijijini, wanafikishia dawa. Wamefika kijiji, imamu anaamini kama utaka kuchinja akika, akika inaitwa mtoto kama anazaliwa siku ya saba lazima uchinje mbuzi. Kama iko kiume mbuzi mbili, binti ni mbuzi moja, kama sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanaamini kule kabla hakika kuchinja mbuzi lazima uwekee udhu. Ya jamaa, kabla chinja mbuzi, mbona Waislamu hawasoma dini yao? Sasa sisi tumefika, asema jamaa, huyu mwanafunzi wangu anasema sheikh, tumefika tumeshtuka, sasa watu wote wanaamini sheikh huyu. Leteni udhu. Ya nini udhu? Mbuzi eti. Anamwekea mbuzi udhu.
Ani mbuzi anatoa huyu.
Sasa wamechukua wamwekea tamadmada, mbuzi anafanya nini? Alafu mweshea uso, umekuja mkono kulia, huyu hana mkono wote mguu ya kushoto. Jamani, hii true story.
Wakati mshamalizia mguu ya kulia, anasema ya kulia bado kushoto, mbuzi kakojoa. Astaghfirullah. Wameanza kurudia upya. Jazakumullah khair.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.